Diamond Platnumz leo mchana aliweza kushare chat ambayo ilikuwa inaonyesha numbers za YouTube kwa maana ya msanii wa kwanza mpaka wa 10, jumla ya views ambazo walipata kwa mwezi Juni, na ikiwa Diamond anaongoza, Rayvanny akifuata, Zuchu, then Mbosso, alafu Harmonize. Akaisindikiza na caption ambayo inasema Simba na wanawe, afu akaweka emoji fulani vya kusmile. Lakini kumbuka tu kwamba Harmonize hapendi kabisa kuitwa mwana kwa upande wa Diamond, na mara kibao alikuwa akiweza kupinga na kusema utajisifia hivi mpaka lini? Basi kauli hiyo ilimfanya Harmonize aweze kurudi naye kwenye upande wa Insta story na kuweza kushare hichi ambacho nataka ni kuonyesha hapa ambacho ni weekly top artist kwa maana ya wasanii ambao walikuwa juu kwa wiki hiyo hapa Tanzania, ambapo wa kwanza ni Harmonize, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu ni Rayvanny, alafu wa nne ni Zuchu. Akaisindikiza na caption akasema they can't post this, akacheka sana afu akasema it's Ibra time anyway, kwamba hawawezi wakaposti hii na muda huu basi ni muda wa Ibra. Tunafahamu Ibra na nyimbo yake mjini. Akaposti pia chati nyingine ambayo ni ya Daily Top Music Videos. Aha, ikiwa Sensema ni ya kwanza yake Rayvanny pamoja na Harmonize, alafu ikija CG ya Zuchu, alafu ya tatu ni Kontawa na Harmonize Binadamu, ya nne ni Disconnect, alafu akasema where are you dad, akacheka sana, yani dad upo wapi, baba upo wapi? Bwana, tulifahamu kwamba lazima Harmonize aweze kurudi na kuweza kumjibu pengine kwa kejeli Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikisema pale, kwa sababu tunafahamu siku zote kwamba Harmonize hapendi kuitwa mwana kwa upande wa Diamond, lakini tunafahamu kwamba bila Diamond Harmonize asingekuwepo. Nini maoni yako? Je, Diamond anakosea kujioshea na watoto wake ama iko vipi? Acha komenti yako kwenye upande wa comment. Hii ni Coven TV, endelea kuenjoy.